Raduna intorno alla sua mensa il Signore, facendosi pane per noi.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, maadhimisho ya kongamano la 27 la Ekaristi Takatifu Kitaifa nchini Italia kuanzia tarehe 22 hadi 25 Septemba 2022 imekuwa ni fursa adhimu ya kutafakari umuhimu wa fumbo la Ekaristi Takatifu katika maisha na utume wa Kanisa, kwa kutambua kwamba hii ni sakramenti pacha na sakramenti ya upatanisho inayowawezesha waamini kujichotea neema na baraka zinazotolewa na Mama Kanisa katika maadhimisho haya. Waamini wameshiriki njia ya nuru ya Ekaristi Takatifu. Waamini pia wamepata nafasi ya kutafakari, kuadhimisha ibada ya misa takatifu, kuabudu Ekaristi Takatifu pamoja na kutolea ushuhuda wa maisha yao kwa Kristo Yesu na kanisa lake kwa njia ya fumbo la Ekaristi Takatifu. Umoja na ushiriki katika maisha na utume wa kanisa umejidhihirisha wazi kama sehemu ya mchakato wa ujenzi wa kanisa la kisinodi. Baba Mtakatifu Francisco Dominika tarehe 25 Septemba 2022 ameadhimisha ibada ya misa takatifu na kufunga rasmi maadhimisho ya kongamano la 27 la Ekaristi Takatifu Kitaifa nchini Italia huko jimbo kuu la Matera Irsina, kwa kunogeshwa na kauli mbiu turudi kwenye ladha ya mkate kwa kanisa la kiekaristi na kisinodi. Ibada hii imehudhuriwa na waamini kutoka sehemu mbalimbali za Italia. Baba Mtakatifu katika mahubiri yake amekazia umuhimu wa Ekaristi Takatifu unaotoa kipaumbele cha kwanza kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu na utu wa ndani dhidi ya dini inayojimwambafai kwa muonekano wa nje. Ni mwaliko wa kudumisha upendo kwa jirani, kwani Ekaristi Takatifu ni sakramenti ya upendo inayowabidiisha waamini kujenga na kudumisha udugu wa kibinadamu kama kielelezo makini cha ujenzi wa kanisa la kisinodi ili kupambana na upweke hasi na umaskini. Ekaristi Takatifu ni chemchemi ya matumaini mapya yanayomweka Kristo Yesu kuwa ni chanzo na kilele cha maisha na utume wa Kanisa. Baba Mtakatifu anasema fumbo la Ekaristi Takatifu ni chemchemi ya furaha inayowawezesha waamini kushirikishana tunu msingi za maisha ya kiroho, kuimarishana na hatimaye kujenga ushirika wa watoto wa Mungu. Kwa bahati mbaya sana, matamanio halali yanayobubujika kutoka katika meza ya chakula cha Bwana yamekwenda kinyume kabisa cha mchakato wa ujenzi wa ushirika, na matokeo yake ukosefu wa haki unatawala kwa maskini wa hali na kipato kuendelea kuongezeka kila kukicha. Mama Kanisa anawaalika watoto wake kuhakikisha kwamba fumbo la Ekaristi Takatifu linakuwa ni chanzo na kilele cha maisha ya Wakristo kwa kutoa kipaumbele cha kwanza kwa uwepo angavu wa Mungu katika maisha na utume wao. Waamini wasitende kamwe kama yule tajiri anayesimuliwa na mwinjili Luka aliyepoteza jina na utambulisho wake kwa kumezwa na malimwengu na hivyo kutambulikana kwa vitu alivyokuwa na vimiliki na wala si utu na heshima yake kama binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, bali mavazi yake ya zambarau na kitani safi. Maskini analo jina kamili na utambulisho wake unaomaanisha kwamba Mwenyezi Mungu anasaidia hata katika umaskini na hali yake mbaya kiuchumi na kijamii, lakini bado utu, heshima na utambulisho wake vinamfuata na kumwandama, na kwamba ndani mwake kuna matumaini ya uwepo angavu wa Mungu anayemsaidia. Haya ni matumaini yasiyodanganya hata sekunde. Changamoto pevu kwa waamini ni kuhakikisha kwamba katika maisha na utume wao wanajitahidi kumwabudu Mwenyezi Mungu na wala si kujitafuta wenyewe, wasimezwe na utajiri pamoja na malimwengu yake, vinginevyo watageuka na kuwa ni watumwa wa mambo yanayoonekana kwa nje, lakini utu wao wa ndani si mali kitu.
Yesu penikane nitazame, na kwa damu yako nitakase. Tone moja ndilo linatosha, na dunia yote yaokoka.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, waamini wamwangalie Kristo Yesu anaishi ndani mwao kwa kujikita katika tunu msingi za maisha ya kiroho na kiutu na kuendelea kutambua kwamba wanapendwa na kuthaminiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa huruma na upendo wake wa daima wamevikwa vazi la uzuri, heshima na uhuru kamili, na kamwe Mwenyezi Mungu hataki kuwaachilia watumbukie kwenye mifumo mbalimbali ya utumwa mamboleo, kwa sababu utu na heshima yao vinapata asili na hatima yake kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ekaristi Takatifu ni sakramenti ya upendo inayowaunganisha waamini kwa ndugu wa moja. Ni katika Ekaristi Kristo Yesu anajimega na kujitoa sadaka, changamoto na mwaliko kwa waamini kujisadaka bila kujibakiza, ili hatimaye waweze kuwa ni mkate unaoganga njaa na divai inayozima kiu ya maisha ya mwanadamu. Tajiri anayesimuliwa katika Injili ya Luka alipungukiwa na tunu hizi msingi na hatimaye akazama katika mavazi na kujibovusha kwa madikodiko ya anasa kila siku, kiasi hata cha kushindwa kusikia kilio cha maskini Lazaro aliyekuwa anawekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, akatamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Mbwa wakamramba vidonda vyake. Baba Mtakatifu anakaza kusema, kule kuzimu tajiri akayainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Waamini wanakumbushwa kwamba hapa duniani ni wapita njia, makao ya kudumu yako mbinguni. Ni mwaliko kwa waamini kutojifungamanisha sana na malimwengu pamoja na upweke hasi unaoweza kuandama hata baada ya maisha ya hapa duniani. Huu ni mwaliko wa kutenda haki, kusikiliza na kujibu kilio cha maskini kwa toba na uongofu wa ndani, kwa kushirikiana na kushikamana katika kutangaza na kushuhudia Injili ya upendo inayovunjilia mbali tabia ya uchoyo na ubinafsi, kwa kujenga na kuimarisha mshikamano wa udugu wa kibinadamu. Waamini wana ndoto ya ujenzi wa kanisa la kiekaristi linalowawezesha kujimega na kujisadaka kupambana na upweke hasi na umaskini, kwa kuwatangazia na kuwashuhudia watu Injili ya matumaini, huruma na mapendo kwa wale waliovunjika na kupondeka moyo, kwa kuganga na kufunga madonda ya wale wote wanaoteseka. Ibada ya kweli ni ile inayowajali na kuwahudumia maskini wa ulimwengu mambo leo. Huu ni wito na mwaliko kwa waamini kujizatiti katika ujenzi wa kanisa la kiekaristi na kisinodi, kwa kusimama kidete dhidi ya ukosefu wa haki msingi za binadamu, ubaguzi, nyanyaso na dhuluma dhidi ya maskini, na hatimaye waweze kuwa ni mitume wa udugu wa kibinadamu, haki na amani duniani. Wawe ni kanisa linalotoa kipaumbele cha kwanza kwa uwepo angavu na endelevu wa Kristo Yesu, ili siku moja waweze kushiriki maisha na uzima wa milele pamoja na Kristo Yesu mbinguni. Kristo ni njia, ukweli na uzima. Kwa mateso na kifo chake msalabani ameshinda nguvu ya kifo na mauti. Kamwe waamini wasizimishe moto wa matumaini unaoendelea kuwaka ndani mwao kwa kuendekeza upweke hasi, dhambi, woga na wasiwasi wa kutoweza kutekeleza yale wanayopania. Huu ni wakati, anasema Baba Mtakatifu Francisco, kurudi kwenye ladha ya mkate kwa kanisa la kiekaristi na kisinodi. Ni Kristo Yesu peke yake mwenye nguvu ya kushinda mauti na kupyaisha maisha ya waamini wake. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea maadhimisho ya kongamano la 27 la Ekaristi Takatifu Kitaifa nchini Italia ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.